Ndugu yako aliouliza maswali siku ile anakuangaliaje?
Ananiangaliaje? Yaani muda wote anakuwa ananipigia like kunywa dawa on time, usipitishe, uko wapi, umefanya nini hivyo. So tunakaa mbali.
Mnakaa mbali?
She's my only sister. So hapana.
Nilifikiri mko karibu.
Tunakaa yani sio ni vituo tu vimepishana, lakini
Mm?
ni yani tunakaa nyumba tofauti, ila naenda na access ya kwenda kwake daily. Yeye anakaa Geza, mimi nakaa Mwongozo.
Mm. Mwongozo.
Mwongozo Kibaoni, nyumba za NSSF kule. Yeye ndo alinipa pia taarifa hii, mimi nilikuwa siko.
Alikuwa huna taarifa hiyo.
Anapenda kusoma soma. Nikaangalia nikaona muda mrefu.
Ni mtu wa kupenda penda ku
Anasoma sana. Anapenda kusoma, kutafuta vitu kujua sana.
mm.
Kwa nikamwambia mimi sijaangalia, akachukia. Nikamwambia unatumia muda mrefu una ignore, hutakiwi ku ignore. Kwaona mimi nilisoma siku ile ile. Nikapiga simu siku ile kesho yake nikaja. Kwa sikuwahi kuni ananitumia vitu vingi sana tu, sasa nakuwa tayari nishachoka pia nakuwa.
Mm.
Akaniambia usichoke. Na yeye ndo aliuguza almost watu wote waliofariki nyumbani kwetu. Alikuwa akiwa mdogo kabisa, so
Mm-hmm. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
siku ya saba natumia.
Siku ya 7.
Siku ya saba.
Na ugonjwa ulisema ulikuwa
Nimezaliwa nao
umezaliwa nao. Na sasa hivi una miaka mingapi?
36.
36. Okay.
Nilifanikiwa kupata mtoto 2021, ila ni mzima, nilipewa ile taratibu za nini nikafanya basi, ila nizaa tu basi, kupenda kuishi na mtu, yaani unajua ile hofu ya kumwambukiza mtu na nini kidogo ukuta inasumbua akili
Mm. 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 Mm.
basi.
Ukitizama miaka yote hiyo, hello, nivumilie kidogo. Tizama miaka yote hiyo tokea umezaliwa mpaka kufikia umekuwa mtu mzima na hatimaye umezaa na wiki 7. Unaizungumziaje wiki 7? Unazungumzia maisha yako yote. Unazungumziaje maisha yako yote? Unazungumziaje wiki 7? Eti wiki 7, wiki moja, siku 7.
Siku saba.
Yeah.
Ninaona kwamba kuna vitu ambavyo yani like kitu kinaweza kikaja alafu kikakubadilisha within a short period of time. Kwanza ni kitu ambacho sio cha kuaminika au cha kufikirika kwa haraka, ila ile kukubali kwamba mimi I can do this because naona kabisa hii itatokea hii in a positive way.
Mm. Mm.
Kwa naishi kwenye haya matamanio au kuamini kwamba vitu vinaweza vikabadilika hata within a short period of time, ni ukubali tu basi. Kama vile tunavyoamini kwamba Mungu yupo, hatujawahi kumuona lakini tunaamini yupo, yes. Kwa kuna vitu ambavyo tunabidi tufanye.
Swali langu ni hivi,
Yeah.
nisikilize ili unijibu ninavyokuuliza.
Alright, okay.
Nimekupa dawa umetumia siku 7, si ndio? Lakini wewe kwa mujibu wa kauli yako umezaliwa ukiwa positive, umekuwa umesoma mpaka umemaliza, mpaka umezaa, mpaka leo unaniona huko.
Yeah, sure.
Unatofautishaje au unawezaje kuzungumzia siku 7 za dawa nilizokupa na miaka yote hii ulioishi kutokea mdogo mpaka leo? Ndio swali langu.
Alright.
Mm.
Naweza nikajibu kwamba siku 7 zina tofauti kubwa sana katika improvement ya mwili wangu.
Tofauti ya kwanza.
Tofauti ya kwanza ni ile uwezo wa kuperform kazi.
Mm. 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 Hello.
Baba umesema nikupigie baada ya lisali moja.
Leo unaweza ukapata leo kwa sababu nipo na bahati nzuri sina kazi nyingi Jumapili, nipo ofisini tu, nitahakikisha unafanikiwa.
Aha, basi nitakupigia baadaye ili.
Yeah. Mhm.
Na nikasema kazi kwamba kipindi cha nyuma Nipa kazi ya ofisini niko very effective kufanya, lakini sio kazi za hizi matumizi maisha, yani nyumbani kufanya nini, no.
Mm.
Nakuwa nachoka na hamna mtu anaelewa kwamba nachoka.
Mm.
Lakini hii wiki moja nimeweza kuperform kazi za nyumbani mpaka wanashangaa, yani wao ambao nakaa nao hawajui kwamba na shida gani, lakini wanashangaa, hey, how come unafanya hivi, how come unafanya, yani nafanya na naweza kuendelea kufanya.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa mtu kwanza nikishachoka kidogo na faint, lakini nashangaa sija faint au sijasikia ile weakness kabisa.
Mm.
Kitu kingine ni kumbukumbu. Mimi nasahau sana dokta, sana.
Mm.
Lakini I thank God kwamba kuna vitu nilikuwa nimeviweka kwenye target, nimeweza kuvifikia vinne, nimevifanya bila kusahau kwamba na muda wake pia.
Mm.
Kwa hiyo naona ni tofauti kubwa sana ambayo nikimwambia mtu anaweza asiamini, lakini mimi kwa sababu ndo mlengwa mhusika, naamini kwamba nilikuwa hivi, nimefanya hivi, nilikuwa hivi, nimefanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti kabisa ya.
Mm. Okay. Haya bwana, kila la heri. Sasa mi nitakwambia maneno mawili tu.
Okay.
Mwezi wa 5 mi nitafanya ziara mikoani,
Sawa.
sijajua ni lini, lakini mwezi wa 5. Halo, salama. Kuna geti jekundu, gonga hapo, uingie hapo, nyuma ya Chipolopolo. Nyumba ya kwanza, ya pili, mkono wa kushoto kuna geti jekundu, ndani kuna gari mbili zimepaki. Haya, sasa mi nitakupa miezi 3 kama utaleta hicho unachotaka kukwambia kwa muda mfupi, aidha kesho au kesho kutwa.
Sawa.
Nikutengenezea hiyo, basi nitakupa miezi 3.
Okay.
Baada ya miezi 3 nitakupima tena. Ikitokea kama iliyotokea leo, basi mimi nitakuwa sikuhesabu kwenye orodha ya wagonjwa.
Wow, thank you.
Haya, hebu tizama hichi kipimo, inuka utizame.
Possibilities.
Rudishia hapa na kile naichukua picha yake. Haya, kwa hiyo kuishi bila mistari miwili inawezekana.
Yeah, inawezekana. Thank you.
Msio wavivu wa kufikiri, msio kitu mkiambiwa hakiwezekani basi hakiwezekani, Vingereza vingi. Halo,